Katika huduma namba ambayo imekuwa ikipigiwa chapuo na serikali kwa muda mrefu sasa, na sasa kadi hizo za huduma namba zitachukua mahala pa vitambulisho vya kitaifa kufikia Disemba mwaka ujao 2021. Mawaziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i pamoja na mwenzake wa ICT Joe Mucheru wakizungumza katika hafla tofauti leo wamesema kwamba utoaji wa kadi za huduma namba utaanza tarehe mosi mwezi Disemba mwaka huu na unatarajiwa kuchukua miezi miwili. Kaltun Jama na mengi zaidi.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliongoza hafla rasmi ya uzinduzi wa kadi ya huduma katika kaunti ya Kiambu, huku mwenzake wa teknolojia ya habari na mawasiliano Joe Mucheru akiongoza hafla kama hiyo Machakos. Matiang'i amesema kuwa kadi hizo zitaanza kutolewa kwa Wakenya kwa awamu kuanzia tarehe 1 Disemba mwaka huu, ambapo baadhi ya Wakenya watapokea ujumbe wa simu kuhusu kadi zao na kundi la pili likipokea mwaliko wa kuchukua kadi zao Januari mwakani.
To be served in a public office, you must produce this. But between now and 12 months from now, you have time to collect your card. And how you collect your card, utaambiwa na SMS. Fulani wa fulani, Bwana Wanyanga, kadi yako iko pande ile, kuja uichukue.
Kwa mujibu wa mawaziri hao, shughuli ya utoaji kadi hizo itaendelea kwa miezi 12 na kufikia Disemba mosi mwaka ujao. Kila Mkenya anapaswa kuwa na kadi ya huduma ili kupata huduma zote nchini.
The intention of the president and the government is to create this single source of truth so that all your information can be found and carried in one card.
The program has begun for rolling out. All the legal requirements and obligations have now been settled and the card can now be issued.
Kila Mkenya atapata ujumbe kujua ni wapi atapokea kadi yake ili kuzuia watu wengi kutangamana sehemu moja kwa pamoja kuchukua kadi zao. Baadhi ya Wakenya walipokea kadi zao hii leo katika hafla ya uzinduzi rasmi wa kadi hiyo.
Ninaona hakika sasa maisha yamekuwa mapya, maana sasa hatutakuwa tukibeba vyeti.
Serikali imeahidi utoaji huduma utaimarika huku sekta za kibinafsi pia zikishinikizwa kuimarisha huduma zake.
Unasumbuliwa, unaenda huko, unaitishwa huku, naambiwa sijui leta huku, ona wazee, sijui nani, ushenzi kama huu ambao umetusumbua miaka yote. That's why I said that with this now, hiyo story sasa imekwisha.
Kaltun Jama, NTV.